Nilikwambia habari ya Rukia. Angalia Rukia mpaka sasa hajakuja. Nikwambia usimlete kwa chama, na ukiendelea hivi mimi chama natoka. Unasikia?
Dada, acha nikwambie siri moja. Mimi mwanzo Rukia ndo amenikera kabisa. Leo anajua ni siku yangu mimi ya kusaini ile loan. Nipate pesa niende kununua vitu. Nishaagiza vitu, haezi nilete. Yaani Rukia mbona ana madhara kiasi hicho? Hebu mwanzo mpigie simu nijue yu wapi, kwa sababu mahali amefikia amenikera kweli yani.
Kuna chama nyingine nilicheza na yeye. Alifukuzwa kwa sababu ya tabia kama hizi. Rukia ni muongo, Rukia ni mjeuri, Rukia yani yeye ni mtu wa vita. Sasa akija utakuja muona wewe vita. Mimi simpendi, nitatoka chama.
Wow. Kwa hiyo kumbe si mara yake ya mwanzo kwa chama kuvuruga, ndio tabia zake.
Nikwambia nini wewe?
Huyu tutakuja kumtoa kwa hii sekta. Hii sekta yenyewe tumemweka kushika pesa hii. Nafikiri tuchague mtu mwingine.
Alafu pia wewe nawe pia saa zingine sikuelewi. Oh, tumweke nani mwekaji hazina. Oh, sijui ni nilinyamaza, nilikuwa ninajua wacha nawe pia uyaone. Maana ningesema mimi mngesema oh sijui mfanya. Angalia, wacha nimpigie simu.
Hey, mi pale nimejionea leo. Mimi ni yani mimi nasema hivi, wamama tutakaa chini tufanye mahesabu tujue ni nani tutampatia hiki cheo. Cheo chake sasa sisi tunamtoa, hatumtaki tena.
Haizi kubali, hebu ngoja, ngoja mimi nimpigie.
Mpigie tusikie mwanzo yu wapi. Mtu na madharau kama nini, hana hata adabu.
Mpuzi sana huyu mama.
Anatukalisha hapa masaa yote hayo. Sipendi mimi, mbona mtu ananitumia message anasema mzigo ishapakiwa na naogopa kumwambia alete.
Hey, hawa washaanza kunipigia simu hawa, washenzi sana. Acha nimsikize. Hello.
Hello. Rukia uko wapi?
Hey. Unauliza hivyo ni kwapi wewe kama nani?
Eh? Si unajua ni chama na sisi tumerauka tukijua wewe.
Kwani mimi ndo sijui kama leo ni chama? Hebu msiniharakishe, na mwenye haraka antumanishie ndege. Mpo. Nyinyi mwajifanya wambea sana nyinyi. Hii, hebu ningojeni hapo, na mtu kama haizi ningoje ende kwake nyumbani akakaa atulie.
Ah, Rukia jamani waniambia hivyo. Mbona kwa hivyo wewe hatukuelewi jamani? Wakati wa chama sisi tunataka tuje tufanye haraka haraka tutoke. Una majibu mabovu wewe Rukia, na ukiendelea hivyo akia Mungu tena mimi ninatoka chama. Njoo tutakuja kuongea. Wanijibu hivyo mimi. Ah, sawa sawa, tutakuja kupatana hapa.
Anasema vipi?
Tumpeleke ndege. Nikwambia huyu rafiki yako.
Yaani Rukia mbona na madharau makubwa? Yaani Rukia amefikia kiasi hicho cha kutufanyia madharau hivyo? Ai, nimechoka mimi na mambo ya Rukia kabisa. Sikia mpaka kichwa kinaniuma.
Kina mama, habari zenu?
Mzuri.
Habari ya kushinda vizuri?
Nzuri sana.
Tumeshinda salama.
Okay, ndio nimefika. Na wapi wengine?
Anakuja.
Wanakuja.
Sasa ni saa ngapi?
Nafikiri wako njiani.
Unajua hatuwezi fanya chama namna hii.
Keti mwanzo. Ofisa, huyu mama Rukia treasurer anatukosea sana. Na mimi kama ataendelea hivi ofisa ninatoka chama. Hatuwezi kuja masaa matatu tunamgoja yeye, na tukimpigia simu vile anatuongelesha, mimi sifurahii na sitaki kukosewa heshima kwa sababu ya chama. Unasikia?
Lakini hebu niwaulize, mara ya kwanza nyinyi ndio mlimchagua, si ndio?
Ndio.
Tulimchagua.
Na sasa imefika wakati mumeanza kuniambia shida zenu.
Unajua ofisa, acha nikwambie, huyu ndo alikuja na huyu mama, na nikamwambia huyu mama ni kisirani mkubwa sana.
Ngoja.
Yeye ako ngoja niongee.
Haya, ongea.
Yeye ako ready kupigana na watu, kutukana na watu, yani ako violent. Mimi kama taendelea naye tabia sipo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ofisa. Huyu mama ndio kweli nilimleta. Aliniomba kama mama mwenzangu anataka kuingia kwa chama. Mimi kaona nimlete ajoin hii chama yetu. Lakini urongo ofisa, nimechoka maneno ya huyu mama Rukia huyu. Rukia ni yeye wa kwanza kuchelewa na ni yeye wa kwanza kutaka pesa.
Ana maneno machafu sana.
Sasa kama leo alikuwa anajua mimi leo ni siku yangu ya kupewa form, nijaze form nipate pesa. Imagine hajafika mpaka saa hii na mimi nimeshaitisha mzigo ndio niweze kwenda kujaza duka langu pale. Imagine ofisa, hebu niambie hiyo ni nini?
Sikiza, nisikize vizuri. Nyinyi mko nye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 . Mara ya kwanza nilikuja, si ndio? Nikaongeresha vizuri. Nikaambia huyu mtu mnachagua, mnamjua. Mlinijibu aje? Kwanza wewe ulinijibu aje wewe?
Huyu nilikwambia mimi huyu mama ninamjua tabia zake, na ningepewa nini ningekuwa na uwezo nisingemchagua, lakini huyu mama mimi ndo ninamlaumu sana.
Ofisa, acha nikwambie, kusema ukweli mimi niliona ni mama mwenzetu tumsaidie kuingia kwa chama ndio aweze, lakini pale Nifikisha ofisa.
Mwenzenu gani wewe?
Mimi naomba tu hichi cheo tumtoe. Tumpatie mtu mwingine, tupige kura leo.
Nisikizeni vizuri sana, mnisikize vizuri sana.
Tunakusikia.
Wakati nilikuja mliongea hivyo, si ndio? Mkaniambia huyu mama ni mzuri, oh ashawahi kuwa kwa chama zingine, oh imekuwa nini? Sasa leo inatakikana akikuja msomee.
Tuongee hii maneno.
Tumesikizana?
Sawa ofisa, tumekusikia ofisa. Lakini hii ni maneno au mama, inabidi leo tuongee ukweli.
Kila mtu awe hapa.
Ajue.
Sasa nataka zile pesa zako upewe, si ndio?
50,000 ofisa zenye nimeitisha mimi nilikuwa nataka nijaze hiyo fomu, mzigo nishaitisha na isioni.
Nakwambia akiendelea hivi itabidi tumtoe
kabisa. Yani nimechoka. Nimechoka kwa kweli, nimechoka.
Sasa ofisa amekuja, ile pia amekuja kumgoja. Tabia gani lakini Rukia hii?
Anavuruga kila chama. Usimesema hiki ni cha pili anavuruga.
Cha pili.
Waangalieni hata hamna haya. Watu wazima ovyo. Hebu nipishe mimi nipite nikae. Kazi kuchunguza maisha tu ya watu. Mmekuwa askari wapelelezi ama mmekuwa vichwa vya habari? Naomba mnikome. Mimi mnavyoniona sina nyota, sina nyota ya punda ya kubeba mizigo huku nipeleke huku. Nyota yangu mimi nisimama hivi kama moja, yani iko ng'aa, mpo.
Hicho kimbelembele chako Rukia, nafikiri safari hii utaacha. Sasa ofisa, huyu mama anatusumbua sana sana, na akiendelea hivi mimi leo afadhali nitoke chama.
Toka.
Rukia, Mbona Rukia ana mdomo?
mbona peke yake?
Rukia unajua wewe? Tumekualika sisi kwa hii chama na mimi ndio nilifanya wewe uje kwa hii chama. Lakini mdomo na kelele ndio umeka mbele.
Sasa kama ndio ulinialika hapa, mbona wewe si treasurer na mimi ndio nimeandikwa? Jeshi la mtu mmoja ili mama.
Nisikize.
Jeshi la mtu mmoja ili waniweza wewe.
Nisikize. Madam Rukia. Nisikize. Pesa ya chama imefika pesa ngapi?
Ni 200,000.
200,000 kitu gani unahesabu nazo?
Wewe, pesa yetu ya chama ni 200,000 uko nayo, unafikiri hatujui? Hata kama wewe ndio mtunza pesa, si twajua pesa ni 200,000.
Upendo ukate ni 200,000. Na Rukia bwana, hiyo tabia ambayo unakuja nayo ya vita nini? Chama ile nyingine ulifukuzwa kwa sababu ya tabia hii.
Ehe, mwambie.
Huyu alikuwa ni huruma ndio akakuleta. Pia hapa wanza nazo tabia. Basi huku utapaweza, na kama utapaweza sisi tutatoka tukuache peke yako.
Tuone tutacheza na nani hiyo chama.
Iko hivi sasa. Ulikuwa unahitaji pesa ngapi?
50,000 ofisa. Na leo alikuwa amepromise atanipatia fomu nijaze nipewe.
Wiki ile iliyopita alisema pesa afil leo. Ambapo leo ndio siku ya huyu kupewa fomu afilio 50,000.
Haya, sasa nimekuja na fomu. Na tusikizane vizuri sana. Mkitaka chama iendelee, hamwezi rumbana hivi.
Kabisa. Ni kweli.
Kina Mama Lydia wamenunua gari.
Wanunue hata ndege.
Hebu nyamaza Rukia sasa. Mwangalie.
Rukia, mbona una mdomo hivyo wewe? Hata ofisa ukiongea bado unamrudishia.
Lakini ni heshima kweli.
Toa hiyo fomu ushike njia ile zako.
Sikiza. Wamenunua gari. Last week wameniita, nimewasainia fomu. Na wamenunua gari. Nissan mpya.
Wale nakwambia wako na bidii ofisa. Mimi mwenyewe nishawaiwaona.
I wish chama yetu ingekuwa tungekuwa mbali sana.
Nataka huyu apewe pesa. Nataka apewe pesa. Na we make sure chenye unaenda kufanyia pesa ikuwe kitu kizuri.
Ofisa, yeye sikupe shaka. Mimi najua chenye nafanya. Chama nikipewa mimi najua nafanya nini na niweze kurejesha marejesho.
Basi sina muda wa kupoteza sababu niko na chama nyingi, nafaa niende niwasainie forms.
Sawa.
So Rukia, hizo pesa utachaza.
Hebu ngoja nayo aonyeshwe. Una haraka nini lakini wewe?
Utaandika jina.
Rukia, tabia zako ni mbovu wewe. Acha hii tabia, hii chama kitakushinda hiki. Sawa. Ngoja atoke huyu.
Uandike pesa, uandike jina, alafu usaini, si ndio? Alafu by kesho make sure umenipigia kama amesign na umepewa pesa.
Sawa ofisa.
After 3 days najua utakuwa pesa uko nazo.
Okay, ofisa.
Sasa mimi sina muda.
Okay, ofisa, asante.
Ngoja nikimbie.
Tumeshukuru.
Karibu.
Tunashukuru sana.
Sana shukuru.
Sawa.
Tutaongea baadaye.
Nenda zako.
Wewe Rukia, acha nikuambie kitu kimoja. Rukia, leo lazima utoe pesa. Mimi siondoki hapa kama sina pesa. Hiyo mambo ya kutuzungusha zungusha na chama, na hii chama ni sisi tunaikusanya. Siwezi hii maisha mimi.
Na unajua Wote vimbwanga vyote unatuonyesha ni kwa sababu gani sisi hii chama tumeianzisha itusaidie, lakini wewe ni kambi, yani wewe wafanya benki hasa. Mbona lakini Rukia?
Sema wewe, mimi nimeyaona nikazubaa mimi mwenyewe. Mimi sikudhania Rukia mwenye nimleta kwa chama anaweza nifanyia madhara makubwa hivyo.
Nilikwambia huku na chama wewe umesahau kile chama cha kule siku zile alifukuzwa kwa sababu hizi tabia zake, mdomo pigana. Kwa nini?
Mimi msinikere roho yangu. Mwasikia, msinipandishe pressure mwanzo. Wewe wataka pesa ya kazi gani?
Nikaeke kwa biashara yangu, si wajua?
Biashara ipi?
Ile duka langu kwani ulijue?
Duka kibanda kile.
Chunga mdomo wako eh. Chako kibanda kiko wapi chenye unacho kama kile? Ama unazorora za watu wenzio tu. Mbona Rukia una heshima kidogo hivyo?
Dada sikiza. Analingana nini huyu mwanzo?
Mwanzo anankera huyu vile anaongea. Hebu nipe pesa mimi. Fomu langu ndio hili hapa nishajaza.
Mpe mpe.
Chukua. Hiyo pesa naitaka. By jioni naitaka, mzigo ishatumana.
Jioni kwani ya babako hii pesa bai jioni?
Ni ya chama na tumeigharamia eh.
Wewe mimi sitaki hiyo tabia sasa.
Upo Rukia?
Rukia, sitaki ujinga sasa.
We.
Usituletee upuzi kabisa. Usituletee upuzi. Na kama ni hivyo Rukia, saa hii twakivunje hichi chama.
Kabisa.
Mbona uko hivyo wewe?
Afadhali ivunjwe kuliko. Muone.
Pesa tukupe, uweke madhara uko nayo wakati wa chama, oh, nilete ndege. Ni maneno kuniambia mimi hayo? Ama ulikuwa watakufanyaje?
Haya, tuambie ukweli, pesa saa ngapi napata?
Pesa uko nazo sasa hivi.
Eh.
Sina pesa mimi.
Chekesha.
Rukia ati una pesa?
Sina pesa mimi.
Unajua leo hiki chama kimetuleta hapa juu ya pesa wewe.
Hey. Eti una pesa zile ngapi?
Tuambie ukweli, pesa ziko wapi?
200,000. Pesa ziko wapi Rukia?
Mimi sijui kama nikiwaambia mtanielewa.
Wewe usituambie maneno zenye hazipo, wewe twangoja pesa.
Rukia, huu ujinga umekuja nao wakuwa pengine utakuja kututapeli hapa. Hiyo acha. Pesa ziko wapi?
Haya, pesa zi wapi?
Juzi nilipigiwa simu juzi.
Wacha nikohoe.
Hebu nisikilize mwanzo. Ati ukapigiwa simu?
Naomba mnisamehe lakini nilipigiwa simu juzi.
Hey.
Hebu niweke kilemba vizuri, naona kama sisikii.
Acha
Ukapigiwa simu na nani?
sijui kutatokea nini
Nikapigiwa simu na mtu akaniambia, sio hata hii simu yangu pia niliibiwa. Sio ile sina smartphone sasa hivi.
Rukia. Naona unatuchezea lele mama hapa eh?
Hey. Ulibiwa na nani? Wao mwizi aliyejua Rukia ako na pesa za chama nenda kuibia nani?
Ni nani?
Kuna watu kama wana maruhani wanajua mtu ana pesa.
We! Halo Rukia, unatuvunja moyo wewe. Hiki chama twajua una pesa afu unatuletea madharau. Hebu tuambie.
Rukia, Rukia, Rukia. Sasa ile nani kikupigia simu, Rukia uko wapi? Umenijibu nini? Ukaniambia oh, lete ndege, mwanichunguza, sijui nini. Pesa ziko wapi Rukia? Sitaki mchezo.
Hata ananifanya nasikia kucheka mimi.
Ah.
Ai.
Huo mchezo janao basi sisi ndo matapeli wakubwa kama hujui, sisi ndo waizi wakubwa. Pesa ziko wapi? Tuambie.
Juzi nilipigiwa simu.
Aha.
Ehe.
Nikapigiwa simu na mwalimu wa shuleni. Kumbe hakuwa mwalimu, alikuwa anitapeli. Akanipigia simu, halo.
Ehe.
Wewe ni mama Magi? Nikamwambia eh.
Ngoja, tulia.
Hey.
Tulia. Tulipigiwa simu na mwalimu wa shuleni lakini hakuwa mwalimu. Usiviringishe Kiswahili maana hukijui wewe.
Yaani nakwambia mpaka nasikia nicheke ama nilie.
Upuzi hata tuletea bwana Rukia, tukujua mchezo wako wewe.
Hey.
Naomba mnisikie.
Nasema
Yule mwalimu akaniambia mwanao amevunjika mguu na mkono.
na pua hakuvunjika.
Na masikio kutoa.
Eh?
Sasa akaniambia kama nataka, sababu alikuwa mpeleka hospitali ya private, wanataka 200,000.
Aha.
250,000 ndio aweze kutibiwa yule mtoto. Sasa mimi kwa ile kupani haraka haraka ile, nikabidi nitafute jirani pale tuweze kuganya zile pesa, tutumane zile pesa kwa urahisi. Sasa mimi ile akili haikunijia ile fahamu ya kuwa pengine hawezekana matapeli.
Ah, bure hiyo.
Nikaenda mpaka shule.
Wewe usiniambie tapeli alikutapeli wewe.
We.
Alijuaje kama uko na pesa ya chama? Eh?
Alikuingia kwa mfuko wako akajua?
Wewe, hiyo story nakwambia uibadilishe maana waona moto sasa hivi.
Sasa hivi ataona moto kimwakia hajui huyu eh?
Asema acha kusongelee.
Kwanza anajua anadili na kina nani?
Ah, ngoja. Wacha jamaa Nani mwalimu akakwambia nini?
Ehe, haya hebu sasa eh.
Sasa afu ndo fahamu zikanijia, yule mwenzangu mwenye kwa niko naye pale tulikuwa tunatuma zile pesa, akaniambia hebu jaribu kupiga simu shule mwanzo confirm kama ni kweli. Kupiga simu mwalimu ananiambia Magi yuko hapa, hata wafanya homework yake, kama uamini shika simu. Kupiga simu hivi mtoto yuko hapo. Nikana zile pesa zishaenda.
Wewe Rukia.
Yaani Rukia anatuchezea lele mama hivi.
Ah, atamchezea nani ngoma ataicheza mwenyewe, sisi tuangalia. Eti tapeli, alinitapeli, mwanangu alivunjika, mbona hakuvunjika mgongo? Rukia, tunataka pesa zetu.
Pesa.
Na huyu mama baada ya siku mbili apate pesa zake.
Eh.
Na kama alibiwa, ofisa ametoka sasa hivi.
Mbona hajamwambia?
Mbona hakumwambia?
Ehe.
Watakuchezea sisi? Watakuchezea sisi?
Unatuchezea mziki eh?
Lakini kama ni pesa zitarudi tu nitazilipa, haina wasiwasi.
Ah, kuna kurudi.
Wewe Sasa iko hivi.
Kuna mzigo tulivyokuwa twaja, alipigiwa simu, hata mimi nimesikia kuna mzigo waja na hautoki 50,000 zipi. Wewe mbona Rukia kwa hivi lakini?
Mwambie juu naona kaha haelewi.
Sasa wewe nawe waongeongea au mzigo kitu gani? Kama hivi ungekuwa huna chama ungelipa nini mzigo wako?
Nilikuwa natarajia hizo pesa ndio maana nikaitisha mzigo. Ulikuwa unajua leo lazima nipewe pesa.
Hapa dada, hapa kuna mchezo eh?
Hey.
Na hasiuoni vizuri.
Sasa iko hivi Rukia, pesa zangu za chama nazipata lini?
Lini? Yes.
Nataka kujua saa hivi before niondoke. Jioni nijue nikipata mwafaka. Haya niambie.
Baada ya miezi mitatu.
Eh, pesa
Rukia!
ngapi?
Yaani Rukia unatuchezea mziki gani wewe?
Achekesha wewe. Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe chunga huo mdomo, chunga huo mdomo.
Tamwitia polisi, utamwitia polisi, hutoki nao.
Huyu.
Pesa zetu tutazipata lini?
Basi mimi hata ukinipeleka kwa polisi ndio vizuri. Moto nitakaa nitulie na starehe.
Angali
Mbona mama ni
Hata kwa hivyo heri
Rukia jamani
mjeuri?
mtulie, nipate pesa niwalipe.
mjeuri. Wewe tuongee kama watu wazima. Hiyo majibu zako za kutujibu jibu kama uelewa ongea kina nani? Tafadhali tuheshimiane.
Wewe nawe sikiza wewe.
Pesa yangu ya chama unanipetea lini?
Haya yote ni wewe ndio uliyaleta, na nilikwambia huyu si mtu.
Dada, nilikuwa najaribu kumsaidia.
Saidia nini huyu mtu mjeuri, mtaa mzima wamjua huyu mtu tapeli mkubwa huyu mjeuri.
Mwanzo leo ndo nashangaa kusikia maneno kama hizo mtaa mzima yamtambua.
Nani asijua Rukia hapa? Ni nani asijua Rukia?
Kumbe naitwa Bicha Umbea mtaani.
Chaumbea si ndio kama jina.
Ai!
Bi Chaumbea, Bi Rukia.
Nimejichuna masikio.
Tuambie la kutuambia ili mimi temzaenda. Pesa zetu tutazipata lini? Na ukumbuke chama wakitoka.
Mwambie dada, mwambie.
Na kama hutatoka wewe basi mimi nitatoka dada. Mimi siwezi hii mambo ya ujinga kuja kukalishwa hapa, tuangaliana tu hivi na mtu akija
Hata unaenda sana dada. Mimi mwenyewe binafsi pamoja na kusema nimemleta, siwezi kuingia chama kipumbavu kama hii.
siwezi.
Basi kama unataka kuingia uchukua loan ya kazi gani, si utoke tu.
Ya kunifa. Ikiwa umekula pesa, hata adabu hauna unaongea hivyo.
Sikiza wewe.
Tukulete chama na tutawale, una hata haya wewe.
Twapata lini pesa? Twapata lini pesa?
Pesa unazitoa lini? Ndio tujue tunataka kwenda sisi.
Wewe ndio utakwenda, mimi sitakaa.
Basi nitaongea na mume wangu ananipatia kama baada kama mwezi mmoja hivi nitawapatia pesa zenu zote.
Mimi sitaki mambo ya mwezi tafadhali. Nataka Jumanne pesa zangu nizione. Nataka kutuma na mzigo unaniharibia mambo yangu. Umesikia wewe? Swaiba twenzetu. Naona wewe anatuchezea lakini tunaondoka.
Sikiza, baada kabla tujaenda, wacha nimpe msomo.
Mpatie dada.
Rukia, chama watu wacheza chama ili wajisaidie. Na chama hawaangushi pesa upewe wewe ule na mumeo na kinani ukanunue madera. Mwanzo siku hizi wavaa madera na ndio pesa cha.
Hata ili jipya ili umeniona eh?
Jipya eh? Lakini Rukia una nini wewe? Watu tunafanya biashara zingine mpaka hata tukikwambia tuweza nani ili tucheze chama tupate pesa. Wewe hizo pesa tunachanga, tunafanya nani?
Twenzetu dada. Jumanne nisipoziona pesa nakwambia nitakuhamisha mji wewe.
Lakini una nini wewe?
Utaenda kijiji chenye ukitambui, maskini mkubwa wewe.
Kimbelembele kama nini na mdomo, mwangalie fidhuli mkubwa. Jisura kama nini. Utalipa pesa yangu nakwambia, sitaki ujinga mimi.
Yangu pia haikopeshwi, yangu lazima niione Jumanne.
Puzi sana huyu. Basi.
Halo, mjini mipango nakwambia. Mjini mipango. Eti madera jipya. Hata mkoba wenyewe ni mpya huu. Na bado pesa ziko hapa na hawapati. Yaani hivi ninavyokuambia, na harusi ngapi? 4. Zote zataka ready made, ambayo ready made moja ni 10,000. Hizo ni 40,000. Nataka nikatoe mchango kule nyumbani, lazima wanitambue. Mchango nichangie mpaka hiyo bango. Alafu ananiambia, toa pesa, toa pesa. Hapa sitoi pesa. Yaani mimi ndo nacho nimefika. Yaani wale nitawatapeli. Hawajui mimi nilichanjwa lini. Mimi sauti yangu yani, na next time wakija fika Kiswahili hicho hicho. Kiswahili hicho hicho, yani mpaka waniachie zile pesa. Zile pesa nazichukua yani kirahisi rahisi tu hivi. Yaani ni watu wazima wawili lakini akili nazishika, ninashika akili ya huyu, nikashika akili ya huyu. Pamoja utaniambia nini? Hapa mjini ni mipango bwana. Yaani usije tu mjini kucheza bahati. Yaani njoo kama umejiamini yani. Yaani umejiamini kivyovyote vile, ki connection za serikali, ki connection za uchawi. Rukia mimi. Nimeweza. Nimeweza kia Mungu. Yaani sasa hivi kuna fiti. Naenda mahali nikapata bia zangu tatu baridi. Maana pressure walionipatia hapa. Siwezi. Bia tatu nichome nyama yangu kama kilo 1 hivi ya kuchoma nile mpaka nishibe.